Ah, njoo kwanza kidogo. Unajua mimi time saizi hapa ishapotea.
Kwa hiyo kama time imefika.
Nataka niondoke kidogo nyumbani, afu baadaye tutaonana.
Ah, naomba changu.
Hapa bwana sina kitu bwana.
Nini?
Baadaye nikirudi nini maswala tutamalizana.
Nisikilize kwa makini afu naomba unielewe. Naomba hela yangu, fanya wepesi.
Sasa mbona tunataka
Wewe tusipende kukwidana kila siku. Naomba hela yangu.
nini sasa unataka kuleta vurugu?
Wewe ushazoea wewe. Ah, nipe hela yangu. Tembelea siku na wewe umezoea.
Ah, baadaye
Nipe hela yangu. Nimekwambia nipe hela yangu. Nipe hela yangu. Ah, unanipa unipi? Nipe hela yangu.
subiri kidogo. Ah,
Ah, jisacha.
sasa hivi sina
Wewe mimi mwenyewe nakuweza peke yangu wewe. Muda mwingine wewe hujagi huku, unapitaga huko.
mimi lakini
Kwa hiyo hapo mshageuza kwa kuja kukopa. Naomba hela yangu.
ukumbuke lakini mimi mteja wako.
Nimekwambia naomba hela yangu.
Mimi mteja wako ujue unanidai.
Kwa hiyo kama mteja wangu tokea siku kwa kukopa hapa.
Basi naomba uniambie hata kidogo nijue. Au unawaza yale maneno niliyokuambia jana? Nilikuwa nakutania tu. Ila wahenga wanasema pombe yake ni mwanamke.
Mimi siwazi hayo kama unavyodhani.
Wameiba vitu vyote, yaani kuanzia mpunga wamevuna mpaka wamekutakita, minazi ndo wameangusha mpaka vitale. Hapa nilipo sina hata pesa, sijui nitaishi vipi.
Yaani nimefurahi kweli. Yaani mama mbolea. Bwana, mimi nilikuwa napita zangu njia.
Ondoka.
Ngoja ni zangu kwa duka la kilimo. Sawa eh? Nikaangalie vitu fulani fulani kule.
Sababu unaenda kilabuni uwe na hela. Sasa kama una hela si unalala nyumbani.
Da, jana nilinunua mzigo mwingi sana, nimekaa na kusubiri, kaamua kuwapa watu wengine.
Vipi Maskati? Unaumwa?
Hapana mama.
Kumbe nini?
Samahani mama.
Samani ya nini?
Mama, hatimiliki na mashamba nimeenda kuuza, lakini pia isitoshe pesa nimedhulumiwa mama. Nilimwamini sana mke wangu. Jackie.
Maskati mwanangu, nimeumbuka. Umeuza shamba. Hujanitendea mimi kama mama yako. Hizo hela umemsikiza mwanamke, umezifanyia nini? Ona sasa umetoka huko tena umerudi hapa hapa kwangu Maskati. Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo? Eh? Hati yako umeipataje? Ulikuwa na ujasiri gani Maskati ya kunyanyua godoro mpaka kupata hizo hati? Maskati, sikutaki hapa kwako, toka. Ondoka, unifai, mbona sikae peke